Mambo vipi? Mimi ni John na leo nataka nikufundishe jinsi ya kutunga sentensi kwa njia rahisi kwa Kiingereza kwa kutumia kanuni rahisi sana. Nitakuchorea maneno fulani muhimu ambayo yatakusaidia wewe kutunga sentensi. Tizama boksi. Haya ni maneno ambayo yanamsaidia mtu kutunga sentensi. Neno la kwanza ni I am. Neno la pili, neno I am kwanza linamaanisha mimi ni kwa Kiswahili, mimi ni. Alafu neno la pili ni you are. You are, yani wewe ni. Sawa. Alafu he is, yeye ni. Sawa, yeye ni. Alafu she is, yeye ni. Kwa hiyo he is ni yeye ni, lakini jinsia ya kiume. She is yeye ni, lakini jinsia ya kike. Kwa hiyo I am inamaanisha mimi ni, you are wewe ni, he is yeye ni, she is yeye ni. Haya ni maneno ambayo kwa leo tutayasoma yatakao kusaidia wewe kutunga sentensi rahisi rahisi au fupi fupi, na pia yatakusaidia kujua jinsi ya kuongea pia. Kwa mfano, unataka kumwambia mtu mimi ni mwanafunzi. Kumbuka mimi ni I am. Kwa hiyo kitu utakachokifanya, ngoja nifute hapo alafu nikuonyeshe kitu ambacho utakifanya kwa sababu umeshayaona hayo maneno. Sasa unataka kumwambia mtu mimi ni mwanafunzi, utasemaje? Kwa kuwa umeshafahamu mimi ni kwa Kiingereza ni I am. Sasa wewe kazi yako tu ni kujua mwanafunzi anaitwaje. Mwanafunzi anaitwa student. Kwa hiyo wewe ndo utasema hivi, I am student. I am student. I am student. Mimi ni mwanafunzi. Vipi ukitaka kusema wewe ni mwanafunzi? Rahisi sana. Tulisema ni you are student. Sawa. Vipi ukitaka kusema yeye ni mwanafunzi? Kama ni jinsia ya kiume tulisema ni he. He is student. Kama ni jinsia ya kike ni she is student. Kwa umeona haya maneno hapa tuliyoyazungushia mwanzoni, haya yanakusaidia wewe kueleza kujihusu wewe au kueleza kumhusu mwingine au kueleza kuhusu wengine. Kwa mfano mimi ni mwanafunzi, I am student. Wewe ni mwanafunzi, you are student. Yeye ni mwanafunzi, he is student or she is student. Yeye ni mwanafunzi. Kwa hiyo maneno haya yanaweza kukusaidia kujua kujieleza au kueleza hali ya mtu mwingine. Sawa. Kwa hiyo kwa leo tumejifunza maneno manne. I am, mimi ni, you are, wewe ni, he is, yeye ni, she is, yeye ni. Somo lijalo tutaangalia maneno mengine ya kueleza kama vile sisi ni, wao ni, ninyi ni. Tutaona maneno kama hayo, ila kwa leo tutaishia hapo. Kama nilivyokuambia, mimi ni John. Ikiwa unapenda kujifundishwa kibinafsi kupitia njia kama WhatsApp au programu zingine za mawasiliano kama vile Imo au Google Hangout au Skype. Unaweza ukawasiliana na mimi kupitia namba hizi, alafu nitakupa maelekezo jinsi ambavyo unaweza ukajifunza au nikakufundisha kwa gharama nafuu. Namba zangu ni jumlisha 255 765 48 17 74. Sawa, utatafuta alafu nitakupa maelekezo jinsi ya kufundishwa kwa bei rahisi sana. Utaweza kujifunza kwa muda unaopenda na wakati unaopenda, na utaelewa kuzungumza Kiingereza.